Katika PM Sports News hii leo, klabu ya Simba yampeleka Joash Onyango kwa mkopo katika klabu ya Singida Fountain Gate. Kocha mpya wa Yanga Miguel Gamondi awasili kuanza kazi, na kimataifa Inter Milan bado yamtaka Lukaku abaki katika jiji la Milan. Mtazamaji wa PMTV, karibu. Hii hapa ni PM Sports News, nami mwanamichezo wako naitwa Juma Idi. Twende tupate taarifa za kimichezo ambazo zimeweza kutokea kutwa nzima ya hii leo, na taarifa yetu ya kwanza, klabu baada ya kuvuja kwa picha jana ikimwonyesha beki wa Simba Joash Onyango akisaini mkataba wa kujiunga na timu ya Singida Fountain Gate, leo uongozi wa Simba Sports umetoa taarifa rasmi kuhusiana na mlinzi huyo wa kati, ambapo kupitia chanzo kimoja cha habari cha klabu hiyo, Onyango amepelekwa kwa mkopo kwenda Singida hadi mwishoni mwa msimu wa 2023 2024, ambapo beki huyo kimataifa wa Kenya mwenye umri wa miaka 30 mkataba wake na Simba umebakia wa mwaka mmoja. Kwa hiyo hapo katika picha halisi ni kwamba Simba na Onyango wameshamalizana. Kwingineko, kocha mpya wa klabu ya Yanga Mwargentina Miguel Angel Gamondi amewasili mapema kabisa alfajiri ya leo katika uwanja wa ndege wa kimataifa wa Julius Nyerere JNIA, akiwa tayari kabisa kuweza kuanza majukumu mapya ya kuiandaa timu hiyo katika msimu ujao wa ligi, ambapo kocha huyo aliyetangazwa wiki iliyopita anachukua nafasi ya kocha aliyeondoka Nasreddine Nabi ambaye mkataba wake ulikuwa bado haujamalizika, lakini makubaliano ya pande mbili akaweza kuiacha Yanga, ambapo Yanga hadi sasa wameweka nia ya kupiga kambi pale katika maeneo yao mazoezi Avic Town Kigamboni, na nafikiri yote ni kutokana na kuepuka lile ambayo ilitokea msimu uliopita, wakaenda nje na muda ukawa mdogo sana. Walisafiri kwa muda mrefu na wakakaa kambi kwa muda mfupi. Kwa hiyo nilimnukuu Ally Kamwe kusema kwamba wameliangalia hilo na wataendelea kupiga kambi pale Avic Town. Tuende katika taarifa nyingine kule visiwani Zanzibar, ambapo wajumbe wa mkutano mkuu wamemchagua Suleiman Mahmud Jabir kuwa rais mpya wa shirikisho la soka Zanzibar ZFF na atahudumu kwa kipindi cha miaka 4. Bwana Jabir ameshinda kwa kupata kura 16 sawa na asilimia 51.6, akifuatiwa na Kamal Abdul Satari Haji ambaye ameshika nafasi ya pili kwa kupata kura 15 sawa na asilimia 48.4. Juma Hassani Thabiti ameshika nafasi ya tatu na kupata kura ambaye hakupata kura hata moja, hiyo ikiwa ni asilimia 0 ya kura zote ambazo zimeweza kupigwa zikiwa ni kura 31 na hakuna kura ambayo iliweza kuharibika. Uchaguzi huo ulifanyika katika ukumbi wa Kiembe Samaki mapema kabisa hii leo huko wilaya ya Magharibi B Unguja. Twende kimataifa moja kwa moja, tuanzie katika klabu ya Manchester United. Kipa wa zamani wa timu ya taifa ya Uholanzi na klabu ya Manchester United Edwin van der Sar, hali yake bado inaendelea vizuri, lakini bado inatia shaka baada ya kuvuja kwa damu katika ubongo wake. Mkongwe huyo mwenye umri wa miaka 52 alilazwa katika chumba cha wagonjwa mahututi siku ya Ijumaa, na familia yake imetoa shukrani zao kwa jumbe zilizokuwa zikitumwa kuweza kumtakia heri na kuweza kupata nguvu. Wamesema kwamba wamezipokea hizo jumbe. Lakini pia Van der Sar katika kumbukumbu aliweza kushinda ligi ya Premier mara 4 katika kipindi cha miaka 6 akiwa na United, lakini vile vile akishinda katika michuano ya ligi ya mabingwa barani Ulaya 2008. Pia aliweza kunyakua taji hilo alipokuwa na klabu ya Ajax. Timu zote zimeweza kumtakia kila la heri, Manchester United ikiandika hivyo, klabu ya Ajax pia, chama cha soka FA nchini Uingereza wote wanamtakia afya njema aweze kupona mkongwe huyu aliyekuwa mahiri sana katika lango pale la United. Tuende katika masuala ya usajili ambapo klabu ya Juventus wamefanya mazungumzo na Chelsea kuhusu usajili wa mshambuliaji Romelu Lukaku, lakini Inter Milan wameweka wazi kuwa wanataka Lukaku arejee San Siro, lakini bado hawajatoa ofa ya kuridhisha kwa Chelsea kumnunua mshambuliaji huyo wa kimataifa wa Belgium. Klabu ya Saudi Arabia ya Al Hilal pia wapo katika nia kumsajili mchezaji huyo mwenye umri wa miaka 30 ambaye alisajiliwa na Chelsea kutoka Inter Milan mwaka 2021 kwa paundi milioni 97.5 ambayo ilikuwa ameweka, ilikuwa club rekodi kubwa.
kwa kipindi kile ndani ya Chelsea katika masuala ya usajili. Tena katika taarifa nyingine, mbio za magari langalanga ambapo Charles Leclerc alirejea vyema katika mazoezi ya mwisho yaliyoathiriwa na mvua katika mashindano hayo ya GP ya kule nchini Uingereza akimaliza kinara. Leclerc hakuweza kushiriki katika mazoezi ya pili kwa sababu ya hitilafu katika gari lake la Ferrari, lakini pia aliweza kuweka mwendo mzuri kabisa katika mashindano ya hii leo akimaliza wa kwanza katika hii practice ya tatu na ya mwisho akiwa ametumia muda wa saa 1 dakika 27 na sekunde 419, akiweza kumaliza hivyo akitawala katika mbio za magari ya British GP. Tumalize katika mchezo wa tennis huko huko nchini Uingereza ambapo bingwa mtetezi Novak Djokovic alimshinda mpinzani wake wa zamani Stan Wawrinka na kutinga hatua 16 bora katika jaribio lake la kuweza kuchukua taji lake la 8 la michuano ya tennis ya Wimbledon. Kwa upande wa wanaume, Djokovic alishinda kwa seti 6-3, 6-1, 7-6 na 7-5 katika mechi iliyomalizika kwa dakika 14 siku ya Ijumaa. Lakini pia mapema siku ya tano, nambari 1 kidunia upande wa wanaume Carlos Alcaraz pia aliweza kupata ushindi wake wa kwanza katika Court Center alipomshinda Mfaransa Alexandre Muller na kutinga raundi ya tatu ya michuano hiyo ya tennis ya Wimbledon. Mtazamaji, tamati ya PM Sports News. Tutazame video yetu ya hii leo. Kama kawaida tunakwenda kuburudika na kucheka. Hebu angalia leo nini ambacho kitakufanya burudike. Itazame hii video. Yes, nafikiri umeburudika na umeweza kufurahia, umeweza kufurahika na hiyo ama hicho kibwagizo katika video yetu ya hii leo. Mambo ya kimichezo yale yanakuwa na kidogo yana vituko vyake ndani kama ulivyoweza kuona. Tufuatilie kwa kutufollow katika Instagram, TikTok pamoja na Twitter PMTV TZ. Mimi pia napatikana Instagram Juma Idi Bangila, ukiandika pale unanipata. Tunaweza kushare mambo mengi sana ya kimichezo. Kama mara yako ya kwanza unatazama channel yetu ya PMTV Tanzania, usiondoke bila kusubscribe hapo chini ili uweze kuwa wa kwanza kupata taarifa zetu za kimichezo pamoja na burudani. Mimi naitwa Juma Idi, nikutakie siku njema. Thank you. Bye bye.